Bila shaka kile ambacho ulikuwa unakihitaji kukipata na kukijua kuhusiana na mechi ambayo tunakwenda kuishuhudia hapo mbeleni ya fainali umeweza kukipata. Ila nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipolizungumzia hili.
Naam. Naam.
Goli tuachane nalo.
Naam.
Assist ya Fiston Kalala Mayele.
Naam.
Hivi uliona ile kwamba natanguliza afu tukimbilie?
Naam. Yeah.
Yaani katanguliza afu tukimbize pale. Kakimbiza kaupata. Mwisho wa siku beka inama hivi anaanza kutoa ulimi.
Naam, yeah.
Ile tuna ni striker wa namna gani zile mbio zile kama ni kuweka makocha sasa.
Naam.
Pale tunaitafsiri vipi? Kwanza ile mbio, ile move, lakini pia na striker mwenyewe. Nikupa nafasi ya kumuelezea Fiston Kalala Mayele katika move kama ile na the way alivyocheza ule mchezo. Utamzungumzia vipi Fiston Kalala Mayele?
Yeah, nafikiri defense za timu nyingi sana Afrika waliokutana na Fiston Mayele wanaweza kawa na makala nyingi sana za kuandika kuhusiana na aina ya opponent waliokutana nao. Rivers walisimulia baada ya kufungwa bao zao mbili. Lakini nafikiri Shepo Gumede, defender huyu wa Marumo, bila kumsahau Ismail Olivier Toure, zamani akicheza Association Sportive des Employés de Commerce, kirefu cha ASEC Mimosas. Huyu Ismaili alitolewa kama unakumbuka, aliumia, alipata majeraha wakati mechi inaendelea, lakini Shepo Gumede ndio defender aliyekutana na machungu ya Mayele. Kama uko unamuona Mayele ni striker ambaye anasumbua tu defenders wetu nyumbani wa Kitanzania, nafikiri utakuwa unakosea kwa sababu tayari ameshaonyesha udhaifu wa defenders wengi, na sio udhaifu, huenda defenders wengi wakawa bora, wakawa na kitu positive sana, lakini wakakutana na striker ambaye alikuwa katika wakati wake bora sana. Kwa hiyo nafikiri kwa namna ambavyo umegusia namna goli ambalo lilifungwa, nafikiri tunasema ni ile individual brilliance. Tunasema ule ni uwezo, ufundi, ubunifu wa ziada, lakini pia energy ya kiwango cha juu. Unajua defender anakuwa mbele yako, unaupiga mpira mbele yake, umvuke yeye upate mpira kwa energy ile ile, kwa sababu football inahitaji endurance, ustahimilivu. Energy ile ukiitumia unaelekea kwenye box ya mpinzani, wengi anafika amechoka. Ile result ya mwisho wakati mwingine inakuwa ni mbovu, inaweza utoe pasi mbovu ama unataka ku attempt upige off target. Lakini kwa energy ile ile uwe na accuracy ya kuona kuna Musonda anakimbia katika side ya pili, upige pasi perfect, ivuke tena ukuta, imfikie score. Nafikiri moja kati ya assist bora, kama of course ngozi zinatolewa tuzo za moja kati ya assist nzuri za msimu, huenda ingeweze kagombania hata kwenye top 3. Kwa hiyo nafikiri nyakati hizi Yanga wanapata kuwa na nyakati ambazo wanapata mshambuliaji ambaye ni all around, anakupa movement zote ambazo striker anatakiwa kuwa nazo, lakini inafika wakati anakupa na ziada nje ya zile kazi ambazo striker alitakiwa afanye. Sababu eneo hilo nasema labda kiungo alitakiwa afanye ile kazi kufikisha mpira uwafikie kina Mayele mbele. Counter attack labda fullbacks wanachukua wana sprint sana wings, lakini ni striker ambaye anakufungia mabao, anatoa assist, ana link na team, anakuja kucheza chini. Kama mechi ya juzi utakumbuka vizuri, Mayele amefanya recoveries zaidi ya 4. Recovery ni zile nyakati ambapo team tayari imenyang'anywa mpira, mrudi kwenye shape yenu muweze kurecover kwa ajili ya kuisaidia team kuchaji wakati mnakuwa nyuma ya mpira. Amefanya sana Mayele. Kama unakumbuka kona nyingi ambazo Marumo alikuwa akizipata, kona za Marumo kuelekea kwa Yanga, Mayele alikuwa kwenye sita, kwenye mstatili wa yadi 6, anakuja kuisaidia timu kuokoa. Kwa hiyo ni aina ya mchezaji ambaye nasema kwa msimu huu kati ya wachezaji watatu michuano yote ya Afrika, CAF pamoja CAF Champions League na shirikisho, ambao wamemwaga jasho lao kwa 100%, huna unachoweza kumdai, amemaliza kila alichokuwa nayo. Nafikiri ni Fiston Kalala.
Nikisema ni sio standing striker nitakuwa nipo sahihi.
Yeah, of course, sio standing striker kwa sababu yule ni all around. Sio aina ya striker ambao na standing striker tunaongelea hao ni lone strikers. Anatakiwa asimame asubirie huduma imfikie. Akina Olivier Giroud kama unakumbuka vizuri, ni aina ya mastriker hao. Akina Adebayo, mastriker wa design hiyo. Miaka hiyo iliyopita walikuwepo watu kama kina Robbie Keane miaka hiyo kama unakumbuka vizuri, akina Ruud van Nistelrooy na kadhalika. Lakini kwa nyakati hizi Mayele ni aina ya striker ambaye unaweza hata ukamweka striker mwingine lone striker juu, yeye akashuka chini na asicheze tu kama namba 10. Asa anaweza akatokea pembeni, ana sprint, ana ball control, ana mapafu ya mbwa kulia na kushoto atacheza, namba 10 anacheza. Kwa hiyo nafikiri ni aina ya wachezaji ambao wamekamilika. Naweza kusema ni very complete Player. Yaani unampata mchezaji ambaye ana package iliyokamilika kwa ajili ya timu. Kwa sababu kuna nyakati ambazo timu inaweza ikawa katika ile positive transition, kwa maana ya mmeshaupata mpira, mnataka kumuandaa shambulizi kwenda upande wa pili, mkawa mna idadi ndogo katika kuvuka mstari wa katikati, mkawa wachache. Mayele amekuonyesha nyakati hizo ambazo mnakuwa wachache, labda 2 against 4, nyewe mko wawili, wao wako wanne, ama 1 against 3, huko mmoja, wao wako watatu. Namna ambavyo spidi yake imekuwa bora ndio namna ambavyo anazi exploit zile nafasi. Sasa kama ni mtu unaweza kumuona anaweza kukimbia mita 30, mita 40, ni mtu ambaye ukikutana na timu inapiga pasi inakuja kushambulia kwa wingi, unaiua kwa counter attack kupitia striker wa aina hiyo. Lakini amekuonyesha pia akiwa ndani ya box, ni fox in the box. Ni aina ya mbwa mwitu ambaye anacheza kwenye kisanduku chake. Ndani ya box kafunga mabao mawili kama utakumbuka. Mabao ya Rivers yote mawili alifunga ndani ya box. Kwa hiyo kama striker anakupa mabao nje ya box, ndani ya box, anapiga assist za nje ya box na ndani ya box. My friend, unahitaji nini cha ziada?